Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukishasikia hiyo sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa ni yeye Middle Simba, niko nair right now. So msitue jirani yako, kaka, dada, mchumba, mchepuko, ikiwezekana pia mwambie Middle Simba muda huu yuko on air anakujuza kile kitu ambacho unatakiwa kukijua. As you know, hivi karibuni tarehe 13 ya mwezi wa 8 Burna Boy aliachia albamu yake mpya kwa mwaka huu, inaitwa Twice as Tall. Bonge moja la album by the way, japo watu wengi hasa hasa kutoka hapa barani Afrika wameiponda hiyo album. Watu wengi wamesema kwamba sio kali kama ilivyokuwa African Giant na vitu kama hivyo. So kila mtu ameongea lake. African Giant, as you know, aliachia tarehe 26 ya mwezi Julai mwaka 2019. So jamaa kila mwaka anaachia album. 2019 akaachia African Giant, then mwaka huu 2020 ameachia Twice as Tall. Ina ngoma kama 15. Kuna mzigo kama Way Too Big. Lakini pia nilichopenda zaidi ni baada ya lugha yetu ya Kiswahili kuwemo ndani ya album ya ndugu yetu Burna Boy. Amewashirikisha Sauti Sol kutoka huko nchini Kenya kwenye ngoma ya Time Files. Jamaa wamewakilisha vizuri kabisa lugha yetu ya Kiswahili duniani kote, kozi album ni ya dunia yote. Nadhani mnafahamu vizuri balaa la Burna Boy. Sasa siku ya juzi Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa album ya RJ the DJ Romy Jons inayoitwa Changes, kuna maneno aliyazungumza. Kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri hii channel yetu ya Middle Simba, niliwawekea hapa video ya Diamond Platnumz akisema kwamba album ya Romy Jons Changes ni album kali kuliko hata album ambayo Nigeria ameiachia siku za hivi karibuni. Nigeria mwenyewe alikuwa anamaanisha ni Burna Boy. Sisi hatunaga mambo ya kupinda pinda au kukatakata kona, so alikuwa anamaanisha Burna Boy. Diamond Platnumz hajaipenda album ya Twice as Tall ya Burna Boy, na watu wengi sana wametokea kuiponda album ya Burna Boy Twice as Tall. Lakini kuna baadhi ya watu sasa, watu ambao wanaujua vizuri mziki, wanadai kwamba hiyo album bana haitapendwa na watu wengi kutoka hapa barani Afrika, sasa wale ambao wanaupenda mziki wa Afrobeats, kwa sababu amelenga soko la kimataifa zaidi, kwa sababu hapa Afrika ameshajua tayari ameiteka, so amefanya mziki fulani ambao unapendwa nje ya bara la Afrika. Ndugu zetu wa kule nchini Marekani, sijui Uingereza, wapi, ndo wanapenda ngoma kama hizo. So amefanya mziki fulani hivi Afrobeat kidogo, lakini hip hop kwa sana, then R&B pia kwa sana. Afrobeat ni kidogo sana, na Afrobeat ndo mziki ambao unapendwa hapa barani Afrika. So sasa hivi kidogo design fulani kama amewakacha hivi wa Afrika na anataka kuteka soko la duniani kote, kwa sababu ameshagundua hapa barani Afrika amekubalika. Ebane, Diamond Platnumz, as I told you, inaonekana hajapendezwa au hajaipenda hiyo album ya Burna Boy ya Twice as Tall, na akaamua kuipiga kibomu wakati akifanyiwa interview au mahojiano kwenye kipindi cha Big Sunday Live kilichoruka kutoka pale at Regents jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Msikilize hapa.
Mimi sina la kusema tu, labda niwashukuru wote waliofika na kumpongeza tena RJ. Najua hii swala sio dogo, nisiseme kwa kuzunguka, lakini kuna siku mbili tatu nyuma tuko na Nigeria ameachia albamu yake, lakini kwa ukweli tukizungumza, hii albamu inaonekana ni bora kuliko ya kwake yeye Yaani kiwalali kabisa.
Kabisa.
Huyo ni Naseeb Abdul Juma. So amemrushia kibomu bwana Burna Boy. And hatujui kama kibomu hicho kimempata bwana Burna Boy au akijampata. Lakini Burna Boy kuna ujumbe ambao ameuandika siku ya jana masaa kama 10 hivi yaliyopita baada ya Diamond Platnumz kurusha hicho kibomu. So hatujui huenda kimemkuta na ameamua kuandika fumbo au akijampata ameandika tu hivi akiwa na maana yake. Aliposti picha ikiwa na maandishi then kuandika ujumbe ufuatao: "Tell my brother John Sock everything is okay." Akaweka hashtag twice as tall kwamba everything is okay, everything is okay, kwamba kila kitu kiko sawa. Akaweka hashtag twice as tall. Ndio ujumbe ambao au ndo alichokifanya Burna Boy baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba album ya Nigeria huyo sio kali, hata album ya RJ the DJ ni kali kuliko album ya Twice as Tall ya Burna Boy. Ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Diamond Platnumz. Ebane, albamu hiyo ina magoma kadha wa kadha makubwa na makali. Kuna ngoma kama Way Too Big, kuna ngoma kama Bebo yuko mwenyewe, kuna ngoma kama Wonderful, kuna ngoma kama Onyeka kwa Kiingereza ni Baby, kuna ngoma kama Koma na ngoma nyingine kadha wa kadha. Lakini kwa ujumla ina ngoma kama 15 and up to now huwezi amini, katika mtandao wa Boomplay ina streams 2,500,000, na ilifikisha streams total kwenye digital platform zote ndani ya masaa 20, kumradhi, ndani ya masaa 12 ilikuwa ina total streams milioni 20. Sio mchezo. Nadhani watu walikuwa na hamu kweli kweli na Burna Boy, na watu duniani kote right now wanaisikiliza albamu hiyo ya Twice as Tall kutoka kwa Burna Boy. So kwenye streams ina mafanikio makubwa sana, and huwezi amini kwenye mtandao wa Apple Music imeshika namba 1 kwenye nchi zaidi ya 25. Sio mchezo. So watu wengi wametokea kuipenda, ila kustream album sio kwamba umeipenda. Watu wengi nadhani walikuwa wanataka kuisikiliza, hasa hatujui wameipenda baada ya kuisikiliza au hawajaipenda, ila watu wengi kutoka hapa barani Afrika wanaona design fulani kama ni ya kawaida hivi kutokana na ladha ya mziki ambao Burna Boy ametuletea. Watu walikuwa wamezoea midundo kama ya Another Story, midundo kama ya sijui On the Low, midundo kama ya Anybody na midundo mingine ambayo tumemzoea Burna Boy akiifanya, lakini this time around design fulani kama ameswitch hivi na kuja na ngoma za kipekee. Album ya African Giant watu wengi wameipongeza na kusema kwamba ile ilikuwa album kali more than hii ya Twice as Tall, kwa sababu ilikuwa ina mahits mengi sana. Hits kama African Giant yenyewe, Anybody, sijui Dangote, Gambari, sijui Kidem, kuna ngoma kama Collateral Damage na ngoma nyingine kadha wa kadha. Wanadai kwamba ile album ya African Giant ilikuwa ni album kali more than this one. Nataka nisikie maoni kutoka kwako pia. Kama umesikiliza tayari album ya Twice as Tall ya Burna Boy, na wewe pia uniachie maoni yako. Usifate maoni ya Diamond Platnumz kusema kwamba ile album bana sio kali. Nataka kusikia maoni kutoka kwako baada ya kuisikiliza album ya Twice as Tall. Kama hujaisikiliza, nenda kasikilize ile, pia ina vigongo, ngoma kama Way Too Big, ngoma kama Wonderful ambayo aliachia before, kuna ngoma kama Koma na kuna hiyo ngoma ambayo amewashirikisha Sauti Sol kutoka huko nchini Kenya, inaitwa Time Files. Jamaa wameimba vizuri kabisa lugha yetu ya Kiswahili, na lugha yetu ya Kiswahili inaenda duniani kote right now. Kama albamu hii itasikilizwa mpaka na kina Chris Brown, basi ni dhahiri kwamba kina Chris Brown pia wataelewa Kiswahili na itawafundisha kidogo Kiswahili. Ebane, right now Burna Boy na Davido ndo watu ambao wanaonekana hawako sawa hivi, lakini Burna Boy pamoja na Wizkid design fulani kama mambo yao wameyasawazisha, and right now urafiki wao umeendelea kuwa pambe. Wameonekana pamoja sehemu tofauti tofauti. Ni dhahiri kwamba maelewano kati ya Wizkid pamoja na Burna Boy yanazidi kuimarika. All in all, msemo wa bwana Baba Levo, all in all. Nataka kusikia maoni kutoka kwako, unaonaje baada ya kusikiliza albamu hiyo ya Twice as Tall? Je, ni kali? Na just stay tuned kuipokea albamu mpya kutoka kwa Rayvanny, Mbosso Khan, bila kumsahau Simba mwenyewe Diamond Platnumz ametujuza kwamba mwaka huu 2020 basi vinu vinaenda kunuka. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.